Hakuna mwanadamu yoyote anaweza kusimama palipo. Hakuna mwanadamu yoyote anaweza kujiinua. Akiweza kufikia.
Kwa jina la Yesu. Tunakuita Bwana, tunakuita jemedari, tunakuita kimbilio. Njoo Yesu mahali hapa, shusha moto wako e Bwana, mbingu zipate kufunguka, neema na baraka kutoka kwako iandamane mahali hapa katika jina la Yesu. Wewe ni mwamba wetu, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada. Bomoa ukuta wa Yeriko, vunja kila madhabahu ndani ya nyumba hii, kila madhabahu ya kishirikina kwa jina la Yesu. Baba, tunashusha moto wako, tunashusha moto wako mahali hapa. Nguvu za Bwana zitambae mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila miba na michangama mahali hapa, kila madhabahu mabaya mahali hapa, kwa siku ya leo tunangusha madhabahu za mbingu mahali hapa, tunangusha madhabahu ya mbingu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Damu yako inene mema, damu yako iharibu kila vikao vya sirini, kila singa zisizokuwa za kimungu mahali hapa, tunaharibu na tunateketeza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nguvu za Bwana zitawale, uwezo wa Bwana utawale, mbingu zikubali. Haleluya. Asante Bwana wetu. Yatende haya kupitia jina lako, yatende haya kupitia mapenzi yako. Tukuone wewe Bwana. Haleluya Kristo.
Malaika Rafaeli, malaika Mikaeli wapate kuwa pamoja nasi katika mchana wa leo, tukuone wewe Bwana, useme na mioyo yetu e Bwana, useme na mawazo yetu e Bwana. Roho ya kupotosha mahali hapa tunaharibu na tunateketeza roho ya uchovu ndani yetu, hizo roho zikamatiwe mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana onekana, kamanda wa vita, jemedari mkuu ni wewe Yesu. Tenda hema mahali hapa, onekana Yesu, nyosha mkono wako juu ya madhabahu haya, nyosha mkono wako uonekane, mkono wa ushindi, mkono wa neema, mkono wa baraka, pate kushuka mahali hapa. Haleluya Kristo, haleluya Bwana, haleluya Kristo, unaweza yote Mungu. Asante Mungu. Oh Yesu, onekana Mungu,
Katika mamlaka
onekana Yesu, onekana Jehova Jireh, Jehova Rafa.
ya na hata haitakuwa na uwezo wa kubomoa.
Hakika wewe ni Mungu, unaweza yote Mungu, isiyowezekana kwa mwanadamu kwako inawezekana.
Nasi tunaomba Bwana, Anakusikiliza kwa muda wote. Na ulinzi wako e Bwana zimo ndani mwetu.
Hakika utatenda Bwana na utayafanya ya kupitia mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Kila siku e Bwana, kwa moto mamlaka ya Roho Mtakatifu e Bwana itawale katika mwetu. Tusote e Bwana tuwe tumejazwa katika nguvu zako, sote e Bwana tuwe tumejazwa katika uwezo wako, tutakapokwenda huko e Bwana, kama vile kondoo katikati ya mwitu, tukuwe tumejawa na nguvu e Bwana.
Hakika wewe ni Mungu. Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, kwa jina la Yesu. Haleluya, asante Mungu, asante Yesu.
Kipindi ambacho Petro anatoka gerezani akaanza kuhubiri kwa hekima, wakasema kwamba hii sio elimu ya kibinadamu, bali imetokana na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Oh, asante Bwana, maitele maitele. Asante Bwana, haleluya.
Nasi e Bwana tuweko tofauti kupitia nguvu zako e Bwana, sote tuweko tofauti kupitia uwezo wako e Bwana, na mamlaka itokayo juu mbinguni, ambayo ulipopaa juu sana ukateka mateka e Bwana, na ukagawanyia watu wako vipawa. Nasi tunaomba e Bwana, vitu ndani mwetu katika siku ya leo e Bwana, vitu ndani mwetu tuone utukufu wako, tuone mkono wako wa kuume e Bwana, ambao uliweka dhidi ya Musa, na ulinzi wako ambao ukaweka juu ya Kaini, ukaweka juu ya Kaini, ulikuwa ni mkono wako e Bwana. Nasi tujalie neema, jalie watu waliokufa kiroho leo e Bwana wakamke, waliokufa kiimani leo Bwana wakapokea utukufu wa jina lako, na ambao walio ni wagonjwa leo wakapate kupona, wote waliofungwa na mapepo wakapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu onekana e Bwana na utamalaki kama jinsi Mungu ulivyo, ambao umekamilika katika asili yako, umekamilika katika uwezo wako e Bwana. Maandiko nasema katika Petro kwamba katika zile siku tatu e Bwana ulishuka kuzimu na ukatangaza neno lako e Bwana kwa zile nafsi ambazo zilishindwa kuamini kipindi cha Noa, na ukawatangazia mamlaka kupitia nguvu za Roho Mtakatifu e Bwana. Nasi tunaomba ututendee vile vile e Bwana, tutangazie utukufu wako, tukuone waziwazi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wageni wetu mkae chini. Tunataka tusimamishe wa baba zetu mbele ya sisi wenye nchi. Kusimama, tutasimamisha wa baba zetu wanaotuangalia katika kanisa hili la Swahili Baptist. Hatuweze kuwa peke yetu bila wababa. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu baba zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, naitwa Pastor Saidi, ikiwa mchungaji kiongozi msaidizi wa kanisa hili la Swahili Baptist.
Ndiyo Baba yetu na Mungu wetu mwenye nguvu zote, Mungu mtakatifu wa watakatifu.